Huko.
Ah, bwana. Kana madam pale unakuwa unakuja kufanya nini? Sasa yeye madam amekaa pale akija hapa kutufuma.
Sasa nifiche pale nimekuwa bangi. Kwa nini unamuogopa sana? Mimi siogopi kwenye mapenzi yangu. Hii sio bangi, sasa nijifiche fiche bwana. Kukaa bila wewe siwezi. Niseme tu kweli. Yaani mimi ushanikoleza. Kwa hiyo huko
Sasa nawe umezidi. Hata msikuwa nani jamani?
Mzogo! Mzogo! Wewe uko sawa kweli?
Umenituma nini umesema?
Chumvi?
Ndo nimeenda kusaka huko sijaiona, sio nimesahau sio. Hata si Hatukuti bwana wewe naye.
Mbona haunywi chai? Kunywa. Kunywa chai. Hivi Wini, kwa nini mabinti wengi wanatamani kitu ambacho hawana? Yaani wengi wao wanatamani kupata kitu ambacho wanajua ni ngumu kukipata. Hawajawahi kulizika na walicho nacho.
Madam, naomba unisamehe.
Mbona mimi sijaongelea huko? Nimeuliza tu kuhusu mabinti.
Madam, mimi aliniforce tu. Madam, naomba unisamehe madam.
Ulifosiwa?
Ndiyo madam.
Sawa, lakini kwa nini hukuniambia? Pia kwa nilivyokukuta pale, mbona ni kama mtu ambaye hujafosiwa, ni mtu ambaye umezoea. Sawa, ulihisi ukitembea na mume wangu ndo atakupatia pesa za kumtibia mama yako? Ulihisi ukitembea na mume wangu ndo utapata pesa za kumtibia mama yako?
Hapana madam. Madam, naomba unisamehe. Mimi kwa Mungu sirudii madam, mimi tu nilipitiwa.
Ni mara ngapi natoa pesa zangu kupeleka kwenu kwa ajili ya msaada kwa mama yako? Ukulifikiria hilo pia? Sawa, ila jua siwezi kukusamehe. Kunywa chai. Kunywa. Kunywa. Hicho ni kikombe tu, sio bastora yenyewe. Kunywa.
Haya yote ni makosa yangu kwa kuendekeza mapenzi. Mwanangu, usiseme hivyo. Yote hiyo ni mipango ya Mungu. Vipi tena shoga yangu, mbona hivi?
Shoga yangu wewe acha tu. Yaani baada ya kutoka pale kwa Big Mami, zile pesa alizotupatia nikaamua kufungua genge ili niingize 200 300.
Shoga, sasa utauza nyanya ngapi na vitunguu vingapi mpaka upate 30,000, wakati mwenzako mimi vichwa vitatu tu naingiza hela kutosha.
Ndugu yangu, mimi nilikuwa ninafanya tu kwa sababu nilikuwa sina, ila baada ya zile 700,000 kupewa na Big Mami, namshukuru Mungu. Sasa hivi nimeamua kumrudia Mungu na ninafanya kazi yangu vizuri na ninaswali.
Mwenzako mimi hiyo kazi ipo kwenye damu na wala siwezi kuiacha, kwa sababu kupitia kazi nakula, navaa vizuri, napendeza na ndo namlisha mamangu huko kijijini. Hapo unavyoniona mimi naenda kazini, shoga yangu. Unaniona? Naelekea huko kazini. Siwezi kuacha.
Sawa, ila kama unakuwa unapita hii njia usikose kunisalimia, kwa sababu hapa ndo kazini kwangu kabisa.
Kuhusu hilo usijali, maana hii njia napita sana tena sana tu, waga napita nikienda kwenye mambo yangu.
Haya.
Shoga yangu, kwa heri.
Nilikuwa nafanya usafi madam.
Unaweza ukanipisha sasa.
Unaweza ukaendelea sasa na usafi.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Unajua mdogo wangu, mimi ni mtu mzima, naelewa kwa karne hii kumpata mtu ambaye anakuhudumia kwa kila kitu, anakujali bila sababu, yani tu aamue kujitoa kwa moyo kufanya vitu vyote anavyotufanyia dokta, sio rahisi. Hebu naomba uniambie kuna nini kinaendelea kati yako wewe na dokta?
Dada bwana, kiukweli mimi na dokta tuna mahusiano japo hajakuwa permanent kivile, na kumpenda nampenda, ila sijamuoneshea bado kuwa nampenda. Ila katika haya mahusiano kuna kipingamizi.
Kipingamizi tena? Kipi?
Dada, Casanova amekuwa kipingamizi kikubwa kwenye haya mahusiano yetu. Yaani imefikia hatua anampa vitisho yule dokta. Mpaka sasa ninapoongea na wewe amenikasirikia kabisa. Hapokei simu zangu wala hajibu SMS zangu.
Sasa hapa cha kufanya mdogo wangu, inabidi wewe usimame na dokta. Kama hataki kuwasiliana na wewe, nenda na umwambie kila kitu kinachoendelea, mwambie ukweli. Mimi najua atakuelewa.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Sio utajaribu, fanya hivyo.
Sawa, nimekuelewa.
Nimepekua kila sehemu, lakini sijabahatika kuona hizo karatasi.
Hujapata vipi? Hivi haujui kwamba siku zinazidi kwenda afu bosi anahitaji mzigo wake? Hebu tu ulikuwa makini basi na kazi. Ongeza juhudi. Unakosaje?
Nakuaje haraka wakati wewe unaelewa humu ndani usalama upoje? Humu ndani kila sehemu kuna ulinzi, kwa hiyo unashindwa kufanya.
Bosi katoa siku mbili tu mzigo wake upate. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi usiku na mchana kuzitafuta. Kila unapopata nafasi. Hujaenda kupumzika hapo, hujaenda kustarehe. Pata kilichokuleta.
Sawa, lakini nawe ndio upunguze kunipigia simu kila wakati. Anaweza akashtuka.
Basi sawa. Kuwa makini.
Sawa, nimekuelewa.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Ah, shemeji, habari yako?
Nani shemeji yako?
Si wewe hapa shemeji yangu?
Hivi wewe ni mtu gani ambaye hutaki kukataliwa? Ukiachwa achika.
Eh. Haya. Sasa sikiza kwa makini. Mimi sina muda mchafu wa kuja kutembea na familia ya kimaskini kama yenu. Sijui unanielewa?
Unamtaka sana na ndio maana uko hapa.
Hivi ukiniangalia kwa hadhi yangu na mdogo wako tunaweza tukaendana?
Kilichokuleta nini? Wewe nisikilize wewe. Sisi hatukuhitaji na hatukutaki. Unanielewa vizuri?
Wewe si unajifanya mwenda wazimu? Mimi ni mwenda wazimu zaidi yako.
Labda unisikize kwa makini. Mimi hapa nimekuja kuwakebei tu. Na furaha yangu ni kuwaona nyinyi mkiwa mmeendelea kuteseka.
Tupate shida, tutaabike. Kwani wewe ni Mungu? Wewe ni Mungu nakuuliza. Kwa taarifa yako, hatutaabiki na hatutapata shida. Hebu toka zako hapa.
Sawa, naenda.
Nenda.
Naenda.
Batuli, ina maana yule mwanaume bado anakusumbua?
Hapana madam. Alinipigia simu, alikuwa anataka kuonana na mimi, ila nimemkatalia.
Au bado unampenda?
Hapana, wala sina hisia naye.
Sawa. Kama moyo wako una uhakika kuwa haumhitaji tena, hakikisha umrudishi tena kwenye maisha yako. Maana wanaume ni watu wa kuwaumiza watu. Concentrate kwenye maisha yako kwa sasa. Mwache afanye mambo yake.
Sawa, nimekuelewa madam.
Sawa, unaweza ukaenda. Batuli, kaniletee maji ya kunywa.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Hata kama dada, lakini yule ni mume wako, haukutakiwa kumfukuza kama mbwa.
Yaani wewe kila kitu kilichoendelea unakijua. Au kuwa na macho? Eh? Mwanaume namlisha mimi. Lakini alichokuja kunilipa umekiona. Eh? Mimi kwangu hana thamani. Najitahidi, natafuta. Yeye ni mwanaume ndo akunitafutia, lakini natafuta. Eh? Natunza 100 200 ili ije nisaidie. Lakini matokeo yake kachukua kaenda kulewea. Eh? Mwisho wa siku mimi nimemkosa mtoto. Alafu huyo mtu bado nione ana thamani kwenye maisha yangu kweli?
Dada, hiyo ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Hata ufanye nini, hautabadilisha kitu chochote, hatabaki kuwa mume wako. Unataka kusema haujamzoea siku zote ulizoishi naye hizo? Chochote ulichoishi naye.
Mdogo wangu, kuna vitu vya kuzoeleka. Sio mwanaume wa namna hiyo. Eh? Mimi yule hana thamani katika maisha yangu, yaani sitaki hata kumsikia.
Ni nani huyo?
Yeye ananipigia.
Sasa usipokee simu.
Ili anisaidie nini?
Ndio yeye anapiga huku.
Hapo ni wewe. Ukitaka upokee, ukitaka uache, ni juu yako.
Halo.
Habari yako?
Salama, sijui wewe.
Salama, naitwa Zuma, ni msamaria mwema. Hapa Makutula hapa, huyu ndugu yenu amegongwa na gari.
Amegongwa na gari? Haya sawa. Tunakuja sasa hivi.
Tunakuja au unaenda?
Lakini dada, huyu ni mume wako.
Jamani. Siwezi kuinua mguu wangu hapa mimi.
Haya.
Tanga?
Okay, sawa. Ila umehakikisha ni yeye kabisa? Sawa. Msumeno, hakikisha hufanyi kosa lolote. Yaani usije ukampoteza kwa namna yoyote ile. Macho yako yawe kwenye nyendo zake. Muangalie kokote anakoenda. Sawa. Angalizo, usimfanye chochote kile bila kauli yangu. Usimfanye kitu chochote kile bila ruhusa yangu. Kila hatua nijulishe. Ninakuja.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah. Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah. Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Keno. Keno. Keno.
Jamani, kwema?
Keno, naomba nisaidie Keno, mamangu anaumwa. Keno, naomba nisaidie na kuomba.
Ebu calm down kidogo. Tulia. Punguza pressure. Nielezee vizuri. Shida nini?
Keno, naomba nisaidie, mamangu kazidiwa. Naomba nisaidie 30,000 tu.
Pole sana. Mimi naweza kukusaidia. Lakini kama nilivyokuambia, ninachohitaji kutoka kwako ni penzi tu. Yaani ukinipa kidogo, basi naweza nikakupa pesa, naweza kaenda kusaidia mama yako bila shaka.
Keno, ina maana uwezo ukanisaidia mpaka nikupe mapenzi? Basi usifanye kwa ajili yangu, fanya kwa ajili tu ya mama yangu.
Yeah. Alafu kingine, naweza kumhudumia mama yako kama mama yangu. Ushaelewa? Na sio 30,000 tu. Ninaweza kumpa zaidi ya 30,000. Mimi ni kijana ambaye anajituma hapa mtaani. Wewe mwenyewe unaona. Sasa ni kitu gani ambacho kinakusibu unakataa kunipa kajinyama kidogo tu nikazidi kujidambua dambua? Shida nini? Alafu usichokijua, mimi naitwa Keno, familia kina Sherikani. Napenda sana mahaba. Kwa hiyo mimi niko tayari nisiwe hata na pesa, lakini niwe na mahaba. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kupa 30,000, laki, 200,000, fresh. Ninachohitaji ni utamu. Sasa twende ndani ukanipe penzi, nikupatie pesa, ukamtibie mama yetu.
Kama huwezi ukanisaidia mpaka nikupe mapenzi, basi.
Wini. Kwa hiyo uko tayari mama yako afe kwa sababu tu kutaka kunipa mimi penzi?
Sawa, nimekubali.
Wow. Calm down. Calm down please.
Ina maana mpaka huyu anachungulia ndani kwangu. Ulinzi uko wapi? Yaani huyu mshenzi amelala. Kwa Siku zote afanyigi kazi yake kwa uadilifu. Weka mikono juu. Geuka. Nani kakutuma?
Mi.
Huna majibu eh?
Hapana.
Sasa ngoja nimwage ubongo wako.
Mi hamna alinituma, ni mapenzi tu. Nimemfuata mpenzi wangu Tuli. Kuishi bila Tuli siwezi. Ndio maana nimekuja kumfuatilia, nimegundua kama anaishi hapa. Sina mwingine aliyenituma.
Ah, mapenzi eh? Leo nakupa onyo la maneno. Siku nyingine nikikuona hapa na mwaga ubongo wako. Aya, potea. Potea!
Sasa wewe kinachokuuliza ni kitu gani? Kwani nimekuonea? Ila sikufichi, wewe ni mwanamke mtamu sana ambaye umenipa raha, nimeenjoy. Kiufupi sikutegemea kama utakuwa na mambo kama yale. Nahitaji tu nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mimi nitakuwa kama bosi wako. Muda wowote utapoisimama tu ana hali mbaya, basi unaweza ukakimbia kwangu. Na kingine kipenzi,
Hitaji lako unalolitaka si umelitimiza? Naomba basi pesa yangu niondoke.
Oh, usijali kuhusu hela. Alafu kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mimi sio mbabaifu. Kwa sababu umenipa penzi, nimeridhika. Mimi ni mtu wa mahaba. Kwa hiyo pesa yako ipo. Nahitaji tu nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mimi nitakuwa kama bosi wako. Muda wowote utapoisimama tu ana hali mbaya, basi unaweza ukakimbia kwangu, ukazungumza na mimi, ukanipa penzi, kisha nikakupa.
Hey, madam. Rungu langu liko wapi? Kuna mwizi?
Wewe, ina maana hapa umekuja kulinda ama kulala?
I'm sorry madam, nimepitiwa tu.
Sasa kama umepitiwa, ina maana gani mimi kuweka mlinzi? Kama mlinzi mwenyewe unalala, ina maana mimi ananilinda nani?
I'm sorry madam, sikulala, usingizi tu nilipitiwa. Unajua kulinda tena.
Sasa leo ndio iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kulala hapa. Ikitokea siku nyingine nikagundua kuwa unalala, nitaupasua ubongo wako.
Sawa madam.
Mama, umetoka tena nje?
Ndiyo mwanangu, ndani najisikia baridi sana, nimetoka nje ili mradi nipate mwanga kidogo.
Hata hivyo mama, nimefanikiwa kupata dawa. Hali yako itakuwa sawa.
Mwanangu, hiyo ya hela ya dawa umepata wapi kwa haraka haraka hivyo?
Nani, kuna rafiki yangu nilikuwa nafanya naye kazi mjini, ndo nilimwambia matatizo ninayopitia akanipa hela.
Mwanangu, usije ukajihatarisha maisha yako kwa ajili yangu mimi.
Mama, ondoa shaka kuhusu mimi, twende ndani ukamize dawa.
Jimmy, Jimmy, we Jimmy. Hebu njoo kwanza mara moja.
Wewe vipi tena? Mbona usiku huu?
Bora hata saizi kwa sababu Big Mami ndo ametoka. Na hata hivyo nimempa tu yule mlinzi hela sigara. Hivi Jimmy, wewe uko sawa kweli? Yaani unatoka huku mpaka kule kwa Big Mami. Unajiamini nini? Kingekukuta tatizo.
Tatizo nilikupigia sana simu. Nikaona kila nikipiga inakata, kila nikipiga inaita, mwisho siku inakata. Kwa hiyo nikaona kama upo kwenye hatari. Ndio maana nikasema liwalo na liwe. Kitakachotokea ndio kitokee. Acha nije huko huko. Tatizo mapenzi yananipeleka. Halafu pia nasumbuliwa sana na Tanu.
Jimmy, hebu acha utoto. Hizo haraka zenu zinaweza katupunza. Tukakosa kabisa imisha. Na hayo mapenzi yako yaweke pembeni kabisa na kazi.
Sawa, nimekuelewa. Huu ni usiku. Twende nikupeleke maana anaweza
Vipi, kwema?
Sio kwema hata kidogo. Yaani hapa ninapokuambia toka asubuhi mama hajapata kitu chochote. Sasa mimi nilikuja kwa hiari yangu mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo unaotaka, si ndio?
Fanya chochote unachojisikia, mradi nipate kipato cha kumsaidia mama wangu.
Okay, tuingie basi nikajidambue mwenyewe. Lakini leo sina 30,000. Leo na shilingi 10,000 tu ndio nilokuwa nayo, na nitakuongeza na 500 ya nauli kama hutojali.
Kema, shilingi 10,000 kweli?
Yeah. Kwani unaiona ndogo? Alafu mimi sijakuforce. Leo sipo kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo kama hutaki, tembea.
Sawa.
Batuli, mi naona kama hauko sawa. Vipi, kuna tatizo lolote?
Hamna madam, sina tatizo.
Kwa sababu nakuona kama hauko huru, yaani kama vile kuna vitu vinakufungafunga. Kama kuna tatizo lolote unaweza ukaniambia.
Wala mimi sina tatizo madam, niko sawa.
Natamani usingenificha, lakini hakikisha hakuna kitu chochote kile ambacho unanificha, na ikitokea nikagundua kuwa kuna kitu unanificha, yaani kuna kitu unafanya nyuma yangu, basi sitakuwa kama nilivyo. Unaweza ukaenda kuendelea na kazi zako.
Nani tena?
Subiri kidogo nakuja.
Bro,
Niambie.
mimi natoka mara moja.
Oh, sawa. Vipi? Umeonana na Tamara? Maana alikuja hapa kukuulizia.
Hapana, sijaonana naye.
Na umcheki kwa sababu alisema ana shida na wewe kinoma.
Sikiliza dogo, mimi naona mambo ya Tamara ungeachana nayo, maana ungejua alichonifanyia mwanaume wake usingeongea maneno hayo, kwa sababu aliamua kunidhalilisha na kunivunja moyo kabisa.
Mimi nadhani usiwe na mawazo hayo. Tuliza hasira, kisha utafikiria kitu kizuri na mtakaa mtaongea yataisha.
Mimi najua haujui maumivu yake ndio maana, lakini ungekuwa unajua maumivu yake usingeongea maneno kama haya.
Ndo mapenzi yako hivyo. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kuyazoea. Sisi wenyewe tulishakomaa na hayo hayo maumivu. Kwa hiyo maumivu yapo kila sehemu.
Najua umekuwa mshauri mzuri, lakini ukiwa na mimi basi sitaki muongelee kabisa Tamara. Sawa?
Okay, sawa.
Batuli, Batuli.
Abe, madam.
Okay. Mimi hapa ninatoka na sijajua itachukua muda gani kurudi, ila nitakujulisha. Hakikisha hakuna mtu yoyote ambaye anaingia humu ndani bila ruhusa yangu. Nikihitaji mtu yoyote aje hapa, basi nitakujulisha kwenye simu.
Sawa madam.
Kingine nakuamini sana, ndio maana nimekukabidhi hii nyumba. Natoka, nitakavyorudi nahitaji nikute kama nilivyoiacha, na usisubutu kufanya kitu chochote kile cha hatari.
Sawa.
Naomba unisamehe sana mwanangu, na sikufanya hivyo kwa bahati mbaya, bali kuna matatizo yalinikuta. Sikupenda kabisa kukutelekeza wala kukuacha peke yako.
Unasema nikusamehe, lakini hujui maumivu ninayopitia katika moyo wangu. Mtu ambaye kupo naishi naye, ambaye kupo namtegemea, mwisho wa siku aligongwa na gari kisha na kufariki.
Mbwela amegongwa na gari? Oh, unataka kuniambia kuwa amefariki?
Hayo ndo majibu baba. Nikabaki sina ndugu, sina yoyote yule ambaye naweza kumwangalia. Ikawa nashindwa kuelewa, naonekana kama chokoraa, naonekana kama mtoto wa mtaani. Sina ndugu, sina yoyote yule ambaye hata nikiumwa naweza kuniwekea tauji katika mdomo wangu.
Ni kweli shemeji, nakiri kuwa nimemkosea, lakini haikuwa hivyo anavyodhania yeye. Casanova niliachana naye muda mrefu sana, na mpaka yale yote kutokea, naamini zilikuwa ni figisu zake tu za kutaka kunitenganisha mimi na mpenzi wangu. Faki, nakupenda sana na unalijua hilo. Faki, mimi nakupenda sana, na yale yote yaliyotokea ni figisu figisu tu za yule, lakini sio za mila yangu.
Mkuda,
Naam.
ningejua mmeniita hapa kwa ajili ya hili, basi nisingepoteza muda wangu, maana nimepigiwa simu nyingi za dharura na nimeziacha kwa ajili yako. Tamala, kamwe siwezi kuudanganya moyo wangu kwa vitu ambavyo havina umuhimu kwa sasa hivi, na nikisema kwamba nakusamehe nitakuwa nimejidhulumu na kujikosea sana. Kwa hiyo
Hatujamaliza.
Na mwenyewe kabisa umeona hapa amesema kuwa haiwezekani.
Unajua shemeji, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi nadhani umpe muda, atakuelewa tu.
Ukweli mimi nampenda sana kaka yako, na ile yote ilikuwa ni mipango tu ya Casanova, lakini hataki hata kunielewa.
Usijali. Mimi
Unasema nikusamehe, lakini hujui maumivu ninayopitia katika moyo wangu. Mtu ambaye kupo naishi naye, ambaye kupo namtegemea, mwisho wa siku aligongwa na gari kisha na kufariki.
Mbwela amegongwa na gari? Oh, unataka kuniambia kuwa amefariki?
Hayo ndo majibu baba. Nikabaki sina ndugu, sina yoyote yule ambaye naweza kumwangalia. Ikawa nashindwa kuelewa, naonekana kama chokoraa, naonekana kama mtoto wa mtaani. Sina ndugu, sina yoyote yule ambaye hata nikiumwa naweza kuniwekea tauji katika mdomo wangu. Ila yote nimevumilia. Naomba kutoka kwako, naomba baba yangu nimjue mama yangu, maana ni muda mrefu sana sijawahi kumwona mama yangu. Naomba kwa hilo baba.
Mbona hai hai, una shida gani?
Jimmy, nahisi kabisa Big Mami ashaanza kunishtukia.
Maana maswali anayoniuliza ni ya mitego.
Sasa itakuwaje? Na umewezaje kutoka? Yangali Big Mami amekushtukia.
Big Mami toka jana ameondoka na amesema anasafiri, hatuweza kurudi leo wala kesho.
Oh. Wow. Huu ndo wakati mzuri kwa sasa, kwa sababu utafanya jambo lako kwa umakini. Lakini jambo lingine, unabidi sana utumie akili kuliko kutumia hisia, kwa sababu inaweza ikawa mtego.
Ndiyo, na ndio wasiwasi wangu mkubwa.
Vipi lakini umepata chochote? Maana siku zenyewe zimebaki chache.
Kwa sasa bado. Ngoja niende nikaangalie. Nikipata nitakupigia simu.
Basi sawa, kuwa makini, maana bosi anataka mzigo wake, lakini Big Mami akakugundua inaweza ikawa hatari kwako. Uhai wako ni muhimu zaidi kuliko kitu chochote kile.
Ni kweli shemeji, nakiri kuwa nimemkosea, lakini haikuwa hivyo anavyodhania yeye. Casanova niliachana naye muda mrefu sana, na mpaka yale yote kutokea, naamini zilikuwa ni figisu zake tu za kutaka kumtenganisha mimi na mpenzi wangu.
Mi nadhani atakuelewa tu. Kadri unavyozidi kumwambia ndo maneno yatamuingia na atakuelewa.
Miki, unafikiri ni rahisi hivyo? Na mwenyewe kabisa umeona hapa amesema kuwa haiwezekani.
Unajua shemeji, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mi nadhani umpe muda, atakuelewa tu.
Ukweli mimi nampenda sana kaka yako, na ile yote ilikuwa ni mipango tu ya Casanova, lakini hataki hata kunielewa.
Usijali, mi pia nitamwambia na nitamwelekeza. Mi nadhani tu ataeleweka.
Turuke wote, tucheze wote, oya. Turuke wote, wacheze, oya. Wote ruka ruka ruka, cheza kidogo chachie, oya. Oya, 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 oya. Turuke wote, tucheze wote, oya. Turuke wote, tucheze, turuke wote, tucheze wote, oya. Turuke wote, tucheze, oya. Turuke wote, tucheze wote, oya. Turuke wote, wacheze,
Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Futa machozi bana. Nakupenda sana.
Nilo, licha ya mema yangu yote niliyokufanyia, hichi ndicho unachonilipa, si ndio? Huna majibu.
Calm down. Nadhani huu sio wakati sahihi. Unakumbuka principle yako mwenyewe kwamba sio kila sehemu ya kupaswa kutumia silaha, kuna mahali ya kupaswa kutumia akili. Kijana, unajaribu kutafuta medali ya ushujaa kwenye ulingo wa mashoga. Big Mami, mimi nadhani tungeondoka naye, tutakwenda kujua kipi ambacho kinajiri mbele ya safari. Tii sheria bila shuruti.
Mommy, wewe ni ngao yangu.